Yetu sisi waliwaambia hawa manabii tunasema wadogo wadogo ambao daraja yao hailingani sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wanasema kwamba qalu ma antum, hamkuwa nyinyi lolote, illa basharun mithluna, isipokuwa ni viumbe tu kama sisi. Wama anzala arrahmanu min shay'in, na Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote, hakuteremsha Qur'ani, hakuteremsha kitabu chochote cha mwongozo, hakufanya chochote. In antum illa takdhibun, hamkuwa nyinyi isipokuwa nyinyi ni waongo tu. Neno maneno haya ya makafiri ambayo waliopita kabla yetu sisi. Maneno haya yaliashiria kuwadogesha manabii wao. Sasa ikiwa watu waliingizwa katika ukafiri kwa kuwadogesha manabii wao, je, mimi na wewe utakaosema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume tu kama wewe, au ni mtume tu, yani ni kiumbe tu kama wewe, hana lolote, hana chochote? Hii ni dalili kwamba unaweza ukaingia katika ugomvi mkubwa kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapaswa kama Waislamu kusifu sifa akhlaqi za mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini pia kuigiza mwenendo alioishi nao mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Waislamu, kutokana na hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwiradhi yeye na mzazi wake, anasema Ibn Abbas, jalasa nasu, siku moja walikuwa wamekaa watu. Hawa watu walikuwa watu gani? Min ashabihi, ni miongoni mwa masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikaa katika majlis fulani, yantadhirunahu, wakisubiri ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ghafla fakharaja, mtume akatoka sasa, akawa anaenda kwa watu wale kwa sababu walikuwa wanamsubiri. Hata idha dana minhum, mpaka pindi alipowakaribia au pale ambapo alipowakaribia hawa watu wake, samia yatadhakaruna, akasikia kwamba wanazungumza pale mazungumzo yao. Na mazungumzo haya yalikuwa nini? Fa samia hadithahum, alisikia masikio yao mazungumzo yao. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao katika mazungumzo haya, ajaban, ajabu iliyoje, inna Allaha ittakhadha min khalqihi khalila, hakika Mwenyezi Mungu amemfanya mmoja katika viumbe wake kumfanya kuwa ni kipenzi. Hii ni ajabu kweli kweli hii. Yaani ajabu hii ilikuwa ni ajabu ya kupendezeshwa, sio ajabu ya kudogesha au kudhalilisha. Ni ajabu kama vile kufanyaje, ya kupendezeshwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya Nabii Ibrahim kuwa ni khalil, ni kipenzi. Huyu akasema haya. Na wengine wakasema kwamba ajaban min kalami Musa, ajabu iliyoje maneno ya Musa kuweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii waliona kwamba ni utukufu mkubwa, ni jambo la ajabu sana. Lakini wengine wakasema kwamba ajaban inna Allaha istafa Adama, hakika Mwenyezi Mungu amemchagua baba yetu Adam akamfanya ni bora, tena akamfanya ni baba wa manabii wote. Sasa wakati tunazungumza mambo kama haya, na wengine wakasema ajaban wa Musa najiyullah, ajabu iliyoje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya Nabii Musa kuwa ni mtu ambaye amemuokoa katika kisa cha Firauni. Hii ndio kuonyesha kwamba ana mapenzi makubwa na huyu nabii. Baada ya kuzungumza maneno kama haya, wengine wakasema kwamba wa Isa ruhullah, na vile vile ajabu iliyoje Isa naye amefanya kwamba ni roho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya alipoyasikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mko sawa. Ibrahimu khalilullah, Ibrahim ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mko sawa. Wa Musa najiyullah, na pia Musa ni kiokolewa cha Mwenyezi Mungu, mko sawa. Wa Isa ruhullah, na Isa pia ni ruhu ya Mwenyezi Mungu, ni roho ya Mwenyezi Mungu, pia mko sawa. Wa Adamu astafahullah, na Adam pia amemchagua Mwenyezi Mungu akamfanya ndio baba wa ulimwengu wote. Lakini akamwambia wa ana habibullah, na mimi vile vile ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana gani? Huyu Ibrahim amefanywa kuwa ni kipenzi, lakini kabla ya hapo hakuwa ni kipenzi. Maana yake amefanywa katika muda fulani akafanywa kuwa nani kipenzi, lakini kabla hapo hakuwa kipenzi. Hawa wote hawa Lakini mimi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikufanywa kuwa ni kipenzi tokea kabla sijaumbwa. Ni kipenzi cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au tokea kabla sijazaliwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akasema wa ana hamilu liwa alhamdi, na mimi ndio nitakayebeba bendera siku ya kiyama ya shukran mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hivyo tu, wa ana awwalu shafi', na mimi ndio wa kwanza kuombea watu siku ya kiyama. Lakini si hivyo tu, wa ana awwalu, na mimi ndio wa kwanza dakhilul janna, wa mwanzo kuingia peponi yauma alqiyama, siku ya kiyama. Wa ma'i fuqara, nitakuwa pamoja na mafakiri min almu'minin wa miongoni mwa waumini. Lakini akasema la mwisho kwamba wa ana akrama alawwalina wal akhirin, na mimi ndiyo mtukufu ya wale wa mwanzo na wa mwisho, mimi ndiyo mtukufu wao. Hii ni hadithi ambayo ameipokea Ibn Abbas. Sasa ikiwa leo hii unasema kwamba kumsifia mtume ni bid'a, kumsifia mtume ni haramu, mbona yeye mwenyewe alipoona hawa manabii wanawasifia tu manabii wengine kwamba huyu amekuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, amekuwa Khalilullah, amekuwa Najiyullah, amekuwa hivi, hakuambia acheni, bali aliwaambia kwamba mko sawa, lakini mfahamu kwamba wa ana, na mimi vile vile Habibullah, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini pia na mimi vile vile ndio wa mwanzo kuingia peponi siku ya Kiyama, lakini mimi vile vile ndio mbora waliopita wa mwanzo na wa mwisho, mimi ndio mbora wao. Sasa leo hii inakuwaje leo unasema kwamba watu wasikae sherehe kufurahikia mapenzi ya mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuna kila sababu ya kujikusanya, tukawaambia wake zetu, tukawaambia watoto zetu, tukawaambia ndugu zetu Waislamu, lakini pia tukawaambia hata wale sio Waislamu mapenzi yetu juu ya mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mafundisho aliyofundisha mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulimwengu ulikuwa hauna ustaarabu. Lakini mtume huyu amekuja katika kipindi kigumu, katika kipindi cha dhulma, katika kipindi cha ubaguzi. Lakini kazi aliyoifanya yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwanza kabisa ni haraba al-batila. Ni haraba al-batila, alipiga vita vita. Kama leo tunavyoona kwamba Mheshimiwa Rais anapata shida juu ya kupambana na ufisadi, juu ya kupambana na rushwa, anapata shida sana. Unaweza kuona kwamba kana kwamba ni misingi ambayo ufanyaje iliyotengenezwa. Kwa anapata shida sana juu ya kupambana na ufisadi na rushwa na masuala mbalimbali. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja katika zama mzito, zama ambazo zilijaa ufisadi ndani yake, ubadhilifu ulijaa, ubaguzi ndani yake, dhulma na kadhalika. Mambo aliyofanya mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haraba albatila, alipiga vita batil, wa ayyada alhaqa, na akaitia nguvu haki, wa tamata radhaila, na akaondosha mambo ya kidhalili katika jamii, akataka jamii isiyo inaishi kidhalili dhalili, lazima ijiamini. Wa ahya alfadaila, na akahuisha mambo matukufu matukufu, wa tamama makarim alakhlaqi, na akatimiza tabia nzuri katika jamii. Kwa hiyo huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Waislamu tunapaswa kufuata misingi yote aliyoiweka mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmekuwa mna nyinyi kwa mtume kiigizo chema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijalie nafsi zetu ziweze kushikamana na kufungamana na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.